Vijana mpo? Yeye anataka aje tu Jumapili ya asubuhi saa 3 on dot akae akute mtu mwingine akashaandaa kile kiti. Unapata hasara. Utakwenda mbinguni Yesu kwa sababu umeamini, lakini kazi zetu zitapimwa. Kazi, mwambie jirani yako, kazi zinapimwa, zitapimwa hizi. Zitapimwa. Umeokoka, yes, lakini unatumikaje kwenye ufalme wa Mungu? Kuna vipawa na karama Mungu ameweka kwenye maisha yetu, na vile tutavijua kama tunasoma neno la Mungu kila siku. Tuko tayari kuwatii viongozi wetu na kwenda kusikia kufundishwa yale ambayo Mungu amepanga kutufundisha ili tukue, tuukulie wokovu. Kuna kuukulia wokovu. Muulize mwenzio, wewe unaukulia wokovu? Au unataka tu kwenda kubandikiwa mkono? Wa, chukua na chumvi hii. Chukua na chumvi hii kamwage tu. Simple, simple, simple. Unamwaga chumvi, unamwaga sijui maji gani. Kajipinde kuomba. Pinda miguu, magoti, uombe. Hapo ndipo tutamfahamu Mungu vizuri. Na tunaweza you will declare a word. Utalitamka neno la Mungu na litakuwa. Amina. Amosi sura ya 3 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, watu wawili watawezaje kutembea pamoja wasipopatana? Akiwa mtu mmoja anaamka anaenda anakotaka, anafanya analotaka. Lakini wakishakuwa wawili lazima wakubaliane. Amina. Kama wanataka kwenda pamoja. Siri hiyo wanaifahamu sana wanandoa. Kama hamjakubaliana kupanga na kukubaliana kwamba sisi tufanye A, then twende B, twende C, fedha zetu tuzitumie hivi, wewe utasikia tu amani kwa wengine, lakini kwako ni moto kila siku. Ni lazima mkubaliane wanandoa kupanga. Mwingine anasema hizi fedha zangu mimi nimeleta nyingi zaidi, hizi ni za kwangu. Ndoa jamani inaundwa, inajengwa, inatengenezwa. That is, haitoki mbinguni vup. Haitoki. Alafu mnajikuta tu tuna amani, tuna furaha, tunacheka. Ukisubiri aina hiyo mpaka Yesu anarudi. Inabidi kujitahidi sana kuweka matendo mema, kukaa pamoja, soma neno la Mungu, omba pamoja, then virutubisho vinatoka kwenye neno la Mungu vinaingia kwenu. Unamuona mwenzio kama hapa nisicheze cheze, huyu ni mfano wa Mungu huyu. Hatima zetu Mungu ametupa uwezo kupitia neno lake wa kuzipanga. Amina. Lakini kuna mambo ya kufanya. Kuna mambo ya kufanya. Kuna kuamka asubuhi na mapema kama Bwana Yesu alivyokuwa anaamka asubuhi na mapema kwenda kuomba. Kuna kuamka asubuhi na mapema kabla akili hazijavurugika, kusoma neno la Mungu kama mwanandoa. Pasipo maono watu hawawezi kujizuia. Unataka nini? Unataka maisha kama haya yaliyosemwa katika Zaburi ya kwanza? Huo mtu atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake. Anointing continued to date. Amen. Mungu anaweza akabadilisha wewe ambaye ikifika saa 11, saa 10, saa 9 kama vile unachomwa sindano ya usingizi, zile wanazochomaga wenzio wanaopata operation. Kwa hiyo ukianza kuamka wewe, alafu anakuja na kunong'oneza, we semaga huwezagi tu, we sema huwezi. Mwenzenu mimi siwezagi, nitaombaga mchana. Kuna maombi ya mchana na kuna maombi ya alfajiri. Mwambie jirani yako, kuna maombi ya alfajiri na kuna maombi ya mchana na jioni. Tusemezane wala tusiogopane.
Tuko nyumbani mwa Bwana, tuko huru. Si huu ni mwaka mwingine? Huu ni mwaka mwingine tumeamua. We want to step into another level. Haleluya. Inawezekana. Natamani vipi kuwaoneni kesho saa 12 asubuhi hapa. Tunamlilia Mungu ili mwaka huu tuyapokee yote yale ambayo Bwana ametupa. Ameshatupa tayari, lakini hatujajitahidi kuyachukua. Na wale wanaoendelea mtandaoni, endeleeni. Msiseme nimekuja kuzima hiyo. No, endelea. Endelea. Namba 1, kuna mambo ya kufanya, hiyo nimeshasema. Namba 2, fanya bidii kuthibitisha wito wako. Fanya bidii. Usidanganywe na mtu yote kwamba it will just happen kwa sababu tumeokoka. Never. Najidanganya. Namba 3, tutajaliwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa Mungu. Tutajaliwa kwa ukarimu. Tumeshaingia kwenye ufalme tulipookoka. Wanasema ufalme wa Mungu is now and then. Ufalme wa Mungu ni sasa kwamba tumeokoka. Na hapa naomba wale ambao wanajua hajawahi kuokoka, siku hii ya leo, ili neno hili liwe rasmi kwako, lianze maisha, lianze kazi. Tutakuja tutaomba pamoja hapa kama unataka kumpa Yesu maisha yako leo, kwa sababu hivi vitu vitakuwa tu kama ndoto. Utasema tu wanasemaga eti unaweza kuomba eti lisali moja. Nasikia wanasema, lakini sasa mimi sijaweza. Utaweza kwa uwezo wa Mungu. Ukishampokea Kristo ndani yako, anatuwezesha. Amina. Na Yohana 3:3 neno la Mungu linasema ni conversation ya Yesu na Mfarisayo mmoja anaitwa Nikodemo. Mtu aliyekuwa anaamini kwamba kuna uzima wa milele, alimwendea Yesu. Alikuwa mwalimu katika dini yake, akamwendea Yesu kwa faragha. Akamuuliza, mimi nitafanyaje niweze kuingia ufalme wa mbinguni? Akamwambia, mtu yoyote hawezi kuingia ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Haiwezekani. Hivi Yesu akisema haiwezekani, Yesu anataniaga? Maana kuna wengine utasikia, njia ziko nyingi. Wewe mradi uende tu, unaweza kwenda na njia hii, unaweza kwenda na njia ile, utafika Tegeta. Tegeta utafika kwa njia nyingi, lakini kwenye ufalme wa Mungu ni lazima kumpokea Yesu na kutubu dhambi, kusamehewa dhambi na kuzaliwa mtu mpya. Haleluya. Hakuna shortcut. Na hiyo neema ingalipo. Haleluya.